We angalia leo twaongozwa na taa za barabarani kwa umuhimu wa uongozi. Taa ile ikiweka nyekundu, maana yake ishakwambia wewe si ruhusa kupita hapo. Taa ikiweka kijani, hapita. Angalia teknolojia hii sasa. Yule ni naibu wa waliul amri. Ile ni sheria imetoka kwa waliul amri. Kwa hiyo akisema kwamba simama, simama, usiposimama unachukuliwa hatua za kisheria. Ndio faida ya uongozi. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia hasa vijana, muwe makini sana katika propaganda zilizopo hivi sasa. Hakuna dini hivi sasa, watu wamekuwa kama watu wa vilabu vya mipira, ushindani. Kuna mtu katoa muhadhara mzima tofauti baina ya Ansaru Sunna na masalafi, ataka kuwapa watu picha kwamba Ansaru Sunna sio masalafi, jambo ambalo si kweli. Ansaru Sunna ni jina la taasisi, lakini manhaji yao nini? Mashekhe wote wakubwa waliokuwa amiliana na uongozi wa Ansaru Sunna wanasema manhaji ya Ansaru Sunna ni ya salafu salih, manhaji salafia. Oh, kuna watu wamebadilika, wamekuwa ni maikhwani. Sasa sisi pia tunanasibishwa Answari wa Tanga kwamba maikhwani. Swali tunauliza, kuna ikhwani ambaye anapinga demokrasi? Kwa nini? Katika malengo makuu ya ikhwani ni kukamata dola. Sasa kama ikiwa mnataka kukamata dola, mfano maikhwani hapa Tanzania, mnaweza kukamata dola bila kupitia vyama vya kisiasa? Katiba ya nchi imesema wazi kwamba ukitaka dola anzisha chama cha kisiasa, iwe malengo yako ni kutafuta dola. Vyama vyote vya kisiasa visema hivyo, tunafanya upinzani ili sisi ndo tukamate dola. Sasa sisi alhamdulillah, katika watu wa mwanzo ambao tumepinga masiasa ya kitaghuti haya. Sasa utanasibia ishibishaje na uikhwani? Au tuambiwe maikhwani eti katika huyo kijana wa kijadida anasema hawa wana viongozi halafu wanafanya uchaguzi, ndani ya uchaguzi wanakula viapo vya utii, bai'a. Hii ni bid'a jamani. Nyinyi mnaishi Tanzania hii miaka yote hii, tuna uongozi, tunafanya uchaguzi. Jamani, kuna aliyethubutu kuingia ndani ya uchaguzi akakuta eti sisi baada ya kiongozi kuchaguliwa tunakula kiapo, wallahi tallahi wabillahi tutakutii wewe na hakuna mwingine wa kumtii? Kumewahi kutokea hilo jambo? Sasa haya ndio yale nilikuwa ninayasema. Unajua, makhurafi mwanzo tulipoingia katika kuelekeza sunna walikuwa wanatumia propaganda kwa sababu walikuwa wako wengi. Angalia hawa wamekuja na dini mpya, mtume wao ni Muhammad Abdul Wahhab. Hawataki kumswalia mtume hawa, wakiswali weka mikono hapa kwa sababu tumboni kuna mavi, watu mali da mawahabi hawa. Lakini angalia shekhe, uongo unadumu. Siku ya kwanza unafunguliwa msikiti wa barabara 19, na alhamdulillah Shekhe Nasr Khamisi katuletea zawadi ya spika. Adhana ya kwanza yatolewa kule kwa sauti, washhadu anna Muhammadan rasulullah. Hawa si ambao hawampendi mtume. Sasa mbona adhana yao kama yetu? Tayari watu wameanza kugutuka, na ikawapelekea watu sasa wanakuja kuangalia hawa wanaswali vipi. Nakumbuka siku moja tulipoanza sunna ya kuswali nje, watu walikuja kama wanaangalia mpira. Hawa.